Hospitali ni sehemu ambayo shetani anafanya kazi kirahisi sana, kwa sababu kunakuwa kuna sababu ya kifo. Nilikuwa nafanya kazi hospitali fulani ambayo sitahitaja jina, ni confidential kidogo. Nakumbuka nilikuwa nimetoka zamu mchana, nilikuwa natoka call usiku night. Nikafika hiyo siku nikawa nimelala, nakumbuka nimelala usingizi mzito sana. Imefika kwenye mida ya jioni hivi, kwenye mida ya saa 3 nakumbuka nikaota ndoto pale hospitali wamefariki wagonjwa watatu kwa wakati mmoja, na I mean wamefariki wagonjwa wanne kwa wakati mmoja, na katika hao wanne watatu walikuwa wamefariki, lakini mmoja alivyofariki, nakumbuka nikawa hapo niko kwenye ndoto naota kwamba tulikuwa tumeitana madaktari wote tunajaribu kupitia majibu au vipimo vya yule mgonjwa. Wakati tunapitia tulikuwa tunaona mbona huyu mgonjwa vipimo vyako vinaonekana yuko vizuri, yani hana shida yoyote. Tunaulizana kwamba huyu mgonjwa atakuwa amefariki kwa sababu gani? Yani tukawa tunakosa jibu. Sasa pale pale nikawa nimestuka, nilivyostuka nikahisi ni ndoto tu. Sasa kipindi hicho nilikuwa hata sielewi maana ya kuombea ndoto na nini, nilikuwa sielewi and I didn't know kwamba Mungu labda ni Mungu yuko anajaribu kunionyesha hichi kitu. Kwa hiyo nilivyotoka pale nilivyoamka nikaendelea tu kulala. Asubuhi nimeamka nikaenda hospitali. Sasa angalia maajabu yaliyopo. Nilivyofika hospitali, kitu cha kwanza ndani yangu nasikia kama Roho Mtakatifu ananiambia kitu kwamba hicho kitu nilichoona ni ukweli kabisa. Nilivyofika pale kwenye mida ya saa 1:30, nakumbuka nimefika pale nimekaa, ule ndani yangu, kwa sababu ndani yangu kulikuwa kuna ule msukumo kwamba kile kitu nilichokiona ni kweli. Nikasema ngoja nimtafute daktari aliyoko zamu niongee naye. Nakumbuka nikamkuta yuko anamjazia taarifa mgonjwa fulani. Nikamkuta yuko anamalizia kujaza taarifa. Nikafika nikamuuliza dokta vipi? Akasema safi. Na dokta sitamtaja jina pia, namweka kwenye mabano, lakini labda akiangalia hii clip anaweza akakumbuka vizuri na akamshuhudia Mungu. Kwa hiyo wakati nimekaa naye nikamwambia daktari, nikasema unajua jana usiku kwenye mida ya saa 3 nimeota wagonjwa wanne, nikamwambia nimeota wagonjwa wanne wamefariki. Akastuka. Akaniambia wagonjwa wanne? Akaniambia unajua jana saa 3 wagonjwa watatu wamefariki kwa mkupuo. Nikasema nikastuka. Na ulikuwa ni exact time muda ule ule ambao mimi nimeota kwamba wagonjwa wanne wamefariki. Nikamwambia ilikuwaje? Akaniambia kwamba yani mgonjwa mmoja alizidiwa. Wakati tunaenda kumshughulikia naambiwa daktari kuna mgonjwa mwingine. Wakati naenda kushughulikia yule naambiwa kuna mwingine. Kwa hiyo wale wagonjwa wote watatu walifariki muda ule ule, walikuwa wote walizidiwa kwa wakati mmoja, wote walifariki kwa wakati mmoja. Nikashangaa sana. Nikasema lakini nimeonyeshwa ni wanne. Na huyu wanne ndo yule tuko tunajiuliza kwamba huyu mgonjwa kafarikije. Nikasema huyu wanne ni upi? Sasa baada ya pale nikawa nimemshangaa sana Mungu. Nikachukulia, nikasema it's okay, ni kitu cha kawaida. Nikawa nimeshangaa kwamba kile kitu nilichoota ni ukweli. Sasa nilivyotoka pale yule daktari sasa, kwa sababu yeye alikuwa usiku anatoka asubuhi, akaanza kunikabidhi wagonjwa aliowaadmit, aliowapokea usiku ili aondoke. Kwa hiyo wakati ananikabidhi wagonjwa, akafika kwa mama mmoja akaanza kunikabidhi wale. Kitu kilichonishangaza ni kwamba alivyonikabidhi zile taarifa za yule mgonjwa, nikakumbuka kwamba huyu mgonjwa naye nilimuona usiku. Yani I saw this in a dream. Nilimuona usiku huyu mgonjwa kwamba ndo yule wa nne ambaye alifariki. Tulikuwa tunaulizana kwamba huyu mgonjwa kafariki fariki vipi? Umeona? Nilivyoona vile nikastuka, nikamuita pembeni, nikamvuta pembeni, nikamwambia daktari, hivi unajua kwamba ni kama vile nilimuona huyu mgonjwa kwamba na yeye kati ya wale watatu wanne waliofariki, ni kama vile nimemuona na huyu mgonjwa na yeye ni kama alifariki. Akawa amestuka. Sasa yeye akawa ameniamini zaidi kwa sababu nilichomueleza ndicho kilichotokea. Akaniambia ni kweli eh. Nikasema lakini ngoja tuone. Yule mgonjwa alikuwa kwenye oxygen. Sasa kilichonishangaza ni kwamba yule mgonjwa akakaa siku ya kwanza, siku ya pili akaendelea vizuri kabisa, akatoka kwenye oxygen. Nikaanza kuhisi labda nilichokiona ni uongo. Umeona? Sasa ile siku ya tatu kaishatoka, ile siku ya tatu ambayo sisi tunaamini kwamba yule siku ni siku ambayo yule mgonjwa anaenda kuruhusiwa, anaondoka. Cha ajabu ni kwamba mtoto wake asubuhi amekuja akampa chakula, akala vizuri, anajua kabisa leo saa 6 tunamruhusu mgonjwa. Lakini mama akamwambia naomba unifuatie kitu fulani, sawa? Mtoto wake akatoka kwenda kumfuatia hicho kitu. Cha ajabu ni kwamba sisi kitu ambacho mpaka leo sikielewi ni kwamba yule mgonjwa wakati tumekaa tunapiga tu story pale na nini, mgonjwa uko vizuri, tulishamtoa hadi kwenye oxygen ile, tuko tunarudi sasa kuwazungukia wagonjwa, tunafika tunakuta yule mgonjwa alishafariki muda mrefu, yani the patient is dead. Yani ni kitu cha ajabu sana, ni mgonjwa yule yule tulio nani.
Tuko tunashangaa na nikakumbuka kitu ambacho nimekiota. Tulivyoshika majibu ya yule mgonjwa tunayapitia, majibu yako vizuri, na mgonjwa alikuwa anaendelea vizuri kiasi kwamba tulikuwa tunaenda kumruhusu hiyo siku mgonjwa aondoke. Hadi mtoto wake alivyokuja kurudi, alivyoambiwa kwamba mama yako amefariki, alistuka sana. Akaanza kutuambia, au mmemchoma sindano? No, hatuelewi. Sasa mbona daktari, nilikuwa najua kwamba leo ndo mnamruhusu. Sisi wenyewe tulikuwa hatuelewi, tumepigwa na butwa, we don't know nothing. Sasa ndio maana sasa tunakuja kwenye lile neno sasa linalosema kwamba mtegemee Mungu kwa kila jambo, wala usizitegemee akili zako peke yako. Na katika mapito yako mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Kwamba tusio tunatumia akili. Unavyombeba mgonjwa, umeona, unavyombeba mgonjwa unampeleka hospitali, sawa? Nakwambia sasa usiache kumwombea ndugu yako. Muombee. Kuna namna fulani Mungu waga anafanya kazi kupitia sisi madaktari kwa njia ambayo sisi wenyewe hatuelewi. Yaani kuna mgonjwa tunaweza tukampokea hadi tunamtibu, hatujui tulikuwa tunatibu nini, lakini mgonjwa anapona. Na kuna mgonjwa mwingine tunaweza tukampokea, tunahisi huyu mgonjwa hatapona, lakini anapona kwa njia ya ajabu sana. Ndugu zangu, kuna namna fulani shetani waga anafanya kazi mahospitalini kwa njia ambayo haielezeki. Yaani na mahospitalini ni sehemu ambayo shetani anafanya kazi kirahisi sana, kwa sababu kunakuwa kuna sababu ya kifo. Yaani huwezi kusema, ni ngumu sana kusema kifo kina utata, mtu alifariki hospitali. Ukisema alifariki hospitali hamna anayejiuliza, lakini nikwambie shetani anafanya kazi vizuri sana hospitali kuliko sehemu nyingine yoyote. Tusiache kuwaombea ndugu zetu hospitali. Muombee hata daktari ambaye anaenda kumhudumia mgonjwa wako. Niko hapa tu kukukumbusha kwamba mtegemee Mungu kwa kila jambo. Mimi nampenda sana.